Kitu kingine nataka niwaambie baadhi ya wanaume wale ambao wanapenda kwa mpalangi mpaka wanaingilia wanaume wenzao na vindevu hivyo. Mwanaume mwenzio kakaza kakomaa mwili kama nyanyua vyuma, eti unapata na we feelings unamwingili? Si we huyo, si ushetani huyo, si jahanamu hiyo. Kuna wengine mpaka wanaingilia wake zao kwa mpalangi, na mwanamke anakubali mume wake amwingilie kwa mpalangi wakati anajua ni haramu. Ndugu zangu, ni jahanamu. Kila mtu anaya kwake, si hukumu, ila dhambi zazidiana uzito, na ndiye maana Mwenyezi Mungu aliweka mzani. Nyie watoto wa kiume mnajigeuza wanawake. Hata ujigeuzeje wewe huwezi kuwa mwanamke, sababu Mungu kukumba mwanaume ana sababu, Mungu kukumba mwanamke ana sababu. Hata ufanye surgery, utoe tupu yako, badilishe, uweke tako, ufanye nini ziwa, wewe ni mwanaume kwenye kitabu cha Mungu. Na kama wewe ni mwanamke umejigeuza mwanaume, wewe ni mwanamke mbele ya Mungu. Mtakwenda kuulizwa, kiama kinawasubiri. Ndugu zangu, msisahau hapa duniani si ni wapita njia. Fanya ambacho unachokitaka, lakini tunajua kama tutakufa na tutaulizwa. Sasa kwa hiyo mama lao, nawaambia baadhi ya wanaume wenye mindevu hii, watu wazima ovyo, watu wanakaa kwenye kundi, baadhi yao wanaongea kuhusu wanaume, wanajigeuza wanawake, na wao ndio wanawaingilia nyuma, wanawaingilia kwa mpalange mpaka wake zao. Mwanamke kama una akili, mwanamke unaingiliwa kwa mpalangi kinyume na maumbile, hauna akili, we ni punguani. Sababu mwanamke mwenye kujielewa hawezi akakubali mwanaume akamharibishe sehemu zake za kutolea haja, sababu kuna sehemu original Allah ameumba. Kwa nini usiingie sehemu original, unakwenda sehemu ya kinyume? Ndugu zangu, moto wa Mungu unawasubiri. Wanawake ndio waridhiki, nyie mnaridhika mpaka mnakwenda kwa mpalange na kuna sehemu za halali mnaridhika. O, wanawake wawekaiki, wanawake wawekaiki hawaridhiki, na nyie baadhi ya wanaume hamridhiki. Kwanza ukijua dhambi za kwenda kwa mpalange ni kubwa sana zaidi, jahannam. Kwa hiyo jirekebisheni baadhi ya wanaume wenye hizo tabia, na wale wanaume mmejigeuza wanawake. Huwezi kuwa mwanamke kwa picha ya Mungu. Wewe utajiona ni mwanamke kwa kidunia, mbele ya Mungu wewe ni mwanaume. I'm telling you guys.